Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo yako barabara kabisa. Mambo ni mazuri kweli kweli. Endelea kufuatilia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Mangalatv kwa update mbalimbali za kimichezo. Basi bila shaka sisi ndio watu muhimu kweli kweli kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo tuna mengi ya kukwambia, lakini kubwa kuliko ndani ya klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara nyingi zaidi, timu ambayo mpaka hivi sasa tayari imeshanyakua lile taji la NBC Premier League. Young African kuelekea msimu 2024 2025 tayari umeshaweka wazi namna gani wanavyokwenda kufanya usajili wao. Bila shaka tayari wameshapeleka majina ya wachezaji ambao watawahitaji kuwasajili na wachezaji ambao hawato wasajili, kwa maana wataachana nao moja kwa moja ili kuangalia changamoto mpya. Basi katika wachezaji ambao wataondoka ndani ya klabu ya Young African ni mchezaji golikipa nambari 1 Djigui Diarra. Golikipa huyu wa Young African tayari ameshaweka wazi kutokubakia katika timu hiyo, na yeye moja kwa moja ataelekea Al Ahly, moja ya timu kubwa kabisa, yeye ataelekea huko. Bila shaka katika wachezaji ambao watawasajili majina tayari yako wazi. Moja ya jina kubwa kabisa la mchezaji kutoka katika klabu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Clatous Chama pamoja na Kibu Denis. Hawa ni wachezaji ambao tayari kwa mujibu wa taarifa moja kwa moja watasajiliwa na klabu ya Young African, kila kitu kikiwa kimekamilika, ukisubiriwa muda na wakati ufike ili tu mambo yawe hadharani. Filipe Kizumbi, mchezaji ambaye naye raia wa Kongo huyu ambaye anachezea TP Mazembe, moja kwa moja unasubiriwa muda ufike ili atambulishwe katika klabu ya Young African kama mchezaji wa klabu hiyo. Princess Dube Pumalanga, mchezaji ambaye naye tayari ameshamalizana na klabu ya Young African, ukisubiriwa muda mwafaka ufike ili atambulishwe katika klabu hiyo. Kuna mengi ya kukwambia kuelekea dili la usajili, lakini moja ya taarifa ambayo tunaambiwa usajili ambao unakwenda kuvunja rekodi ni Young African kumuuza Stephane Aziz Ki, mchezaji huyo anayekwenda kuuzwa kwa pesa nyingi kwelikweli, akitokea Yanga kwenda Mamelodi Sundowns, moja ya timu imara kwelikweli yenye misingi ya soka. Mchezaji kutoka Yanga atakwenda kuitumikia miamba hiyo. Bila kumsahau Pacome Zouzoua, tunaambiwa anahusishwa kuelekea katika klabu ya Simba, mambo yakiwa yako vizuri kwelikweli. Muda wowote Simba Sports Club itaweka wazi itakavyokuwa ikimnyanyua mchezaji wa Young African Pacome Zouzoua. Hii ni kwambie tu mara baada ya mambo kukamilika, sisi tutaweka hadharani wachezaji wote ambao wanatoka katika timu zao na kuelekea katika timu nyingine. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Pasishaka wewe ni muhimu kweli kweli kwetu sisi. Asanteni na kwaheri.